Tunayekuhubiria habari zake siku ya leo, yupo Yesu tunayekutangazia habari zake siku ya leo, ya kwamba ikiwa umeamua kuchagua njia ya wokovu, hebu kaa chini, piga hesabu, uamua kumfuata Yesu. Lakini acha kuchanganya kijana, acha kukuruka, acha kujichanganya changanya. Ule wokovu upo na upaganini upo. Wewe ni mtu ambaye kanisani kwako wenda wanakupongeza kwa ajili ya sadaka unazotoa na mafungu ya kumi unayotoa, kwamba ni mshirika mzuri, lakini nataka nikwambie sifa ya ushirika mzuri kwa Mungu ni tabia zako unaishije, ni tabia zako unaishije. Sio mtaani unaishi kama malaya fulani, kwenye mitindo ya dunia yote upo, kwenye kujilemba kwa namna zote upo, kwenye visuruali vya namna zote upo, visketi vifupi upo, fasheni zote za dunia upo, kujichubua upo, kutoa mimba upo, lakini bado kanisani kwako wanakutambua kama mlokole.
Hapana, hapana, hapana.
Mshirika aliye hai.
Kanisani kwako wanakutambua kama mlokole.
Pigwa Morogoro.
Watu wakitaka kujifunza, watoa mimba wanakutafuta mwimba kwaya, wanamtafuta mwimba kwaya.
Wapi chocho?
Alafu nabii wako amekwambia haleluya, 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 naiona neema yako jioni leo. Ni mwaka wako wa kubarikiwa, ni mwaka wako wa kutajirika.
Amen.
Ninazikata kila kamba ulizofungwa. Ndivyo manabii wanavyofanya. Atakwambia ninauona mwaka wako, huu ni mwaka wa kung'ara, ni mwaka wa kung'ara. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Chapa makofi kwa Yesu, chapa makofi kwa Yesu. Lakini mimi nataka nikwambie, mimi nataka nikwambie, mimi nataka nikwambie, sisi ni wale ambao tutajaribu kuwaambia mwanadamu ukweli, tutajaribu kukuambia ukweli, hata kama utaona ya kwamba wachungaji wote Kapunga wote hawatungi mkono, au manabii wote tupo kinyume nao, au watu wote unaowajua ya kwamba ni walokole tupo kinyume nao. Tunataka tukwambie ya kwamba, tutakwambia ya kwamba hakuna kwenda mbinguni mtu ambaye ana maisha machafu, hakuna kumuona Mungu mtu ambaye anajichanganya kwenye uchawi yupo, kwenye uvutaji bangi yupo, kwenye umalaya yupo, kwenye tabia mbaya yupo, kwenye namna zote mbaya yupo.
Hapana, hapana, labda Morogoro.
Manabii wote, maaskofu wote, mitume wote, wachungaji wote watakwambia utamuona Mungu kwa sababu umetoa mafungu ya kumi. Utamuona. Sisi tunakwambia hapana,
Hapana,
tutakwambia hapana, tutakwambia hapana.
Hapana.
Kama hauamini, kaulize hata mahali tuliposali hapa Kapunga.
Ndio.
Tulikuwa sio watu wa ndio kila kitu, hata penye uovu tunawaambia hapa mzee, hapana, hapa hapana. Akisema hapana, ili tunaenda nalo. Ukiliona kwamba sio, unamwambia hapana, haya hilo nendeni, mimi sipo kwenye hilo, mimi sipo kwenye hilo. Kazi yetu ni kukuonyesha taa ya kwamba hiyo taa, hii taa, hii taa, hii taa imewaka nyekundu, huku tunakoenda ni hatari, huku tunakoenda sio salama. Lakini wanadamu wa dunia hii ya leo hawataki kuambiwa maneno kama hayo, hawataki kuambiwa habari kama hizo. Wao wanataka uwaambie kwamba tunamuona Mungu, tutamuona Mungu. Yaani jitu zurumaji, yaani jitu zurumaji, alafu linaenda kanisani, alafu bado wanataka uliambie kwamba tutamuona Mungu kwa Yesu. Jamani, la, kwa Yesu tutamuona Mungu. Mimi nakwambia hakuna.
Hakuna, hakuna hiyo, hakuna.
Raha hiyo.
Yaani unakuta kanisani imegeuka tu kuwa disco, yani ni disco, ni disco.
Raha hiyo. Ndio.
Ndio maana siku hizi walokole kukutana na disco kanisani ni jambo la kawaida. Utasikia yo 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 yo, Yesu anakupenda, ya sijui nini na nini, nimepenuka kwa Yesu.
Sana.
Yesu, sijui nini na nini, yo yo yo, wewe ndio Yesu, mimi nakujali, niko hapa, sijui nisaidie. Ho, ho, ho. Yesu, tazama hivi sasa hivi niko hapa kwenye mkutano, niko na ujili,